Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Hope utakuwa uko poa na unaendelea kuenjoy life. Ni time nyingine tena tunakutana hapa kupiga story na kuzungumza kila kitu ambacho wewe unatamani kukisikia. Leo tumekutana hapa na KUNGWI, tumekuja kuzungumza maisha ya mahusiano, maisha ya mapenzi na mambo mengine ambayo yanahusiana na masuala ya kifamilia. Tukaona sasa tumtafute mtu ambaye anaweza katupa detail kitu gani ambacho kinatakiwa kifanywe na watu ambao wana mahusiano. Tumekuja kukutana na shangazi hapa. Nataka nikuite shangazi. Shangazi, shikamoo.
Marahaba, vipi hali?
Kwema.
Alhamdulillah.
Okay, kwa sisi ni mara yetu ya kwanza tumekutembelea hapa nyumbani. Kwa mtu ambaye anakutazama kupitia Mpara Update pamoja na Mbengo TV, anatakiwa kufahamu kwa jina gani?
Kwa jina naitwa Salma Marshed au Mama Love KUNGWI Le Superwoman.
Salma, au sio?
Naam, Salma Marshed.
Okay. Jina yako kama la Kiarabu fulani hivi, sijui la Kiyemeni, asili yako wewe?
Mimi asili yangu kusema kweli ilitokea Ethiopia.
Sio pia. Na masuala haya ya ukungwi, masuala ya mapenzi, masuala ya mahaba, umejifunzia wapi shangazi?
Kwa kawaida masuala ya mapenzi mtu inakuwa ni katika damu yako. Kama umeweza kuishi, umeexperience vitu vingi vya mapenzi, kwa hiyo inaweza kuwa ni ajira kwako. Kitu ambacho unakipenda kinaweza kikawa ndio ajira yako. Kwa kawaida ndio hivyo.
Okay, sawa, nataka nifahamu kwa sababu watu wanauliza kwamba makungwi wanaweza kuwa wanafundisha tu mapenzi, lakini wao mapenzi wanayajua, wanajua kuhendo kweli?
Sasa inakuwaje mtu anakufundisha wewe mapenzi alafu yeye hajui mapenzi? Inawezekana kweli? Haiwezekani. Mtu mpaka amefikia kuwa anafundisha mapenzi, basi yeye ndio amequalify kwenye mapenzi. Anajua kila kitu. Anajua, na ndio maana akikwambia geuka geuka, akikwambia kaka, na umuogope sana KUNGWI. Akikuchukulia mumeo, shoga yangu we.
Cheko hilo.
Yani ukae vizuri. KUNGWI. KUNGWI mtu hatari sana.
Sasa nataka nifahamu henzi zako za ujana ujana zile, ulikuweje kipindi ambacho uko Kigoli, ilikuweje?
Kwa kweli wakati niko kijana, niko binti mdogo, nilikuwa moto. Hivi mnavoniona ni hivi kama nilivyo na ndio nilivyokuwa huko zamani. Zamani mimi nilikuwa najipenda, nilikuwa binti ambaye mtanashati, napenda mapenzi, napenda vitu vingi vya mahaba mahaba, na nilikuwa na kazi hiyo toka ujana wangu, yani utoto wangu, nilikuwa napenda kupika vitu fulani vya mapenzi mapenzi, kuuza vitu. Kama vitu gani? Kama uji wa kungu nilikuwa nauza toka niko msichana, kashata za kungu nilikuwa napika kwetu na wauzia watu, kwa sababu ilikuwa ile kitu iko ndani ya damu yangu. Na nilikuwa mzuri, msinione hivi leo eti mkasema simba kachoka. Ukimwona simba karoa usije ukamshikamkia shoga yangu. Yaani ni yule yule simba tu. Kwa hiyo nilikuwa ni mtu wa mahaba mahaba, yani tokea huko zamani. Kwa hiyo mahaba ndio amenipelekea kuwa kazi.
Okay, sawa, nataka nifahamu mahaba. Mtu akisema mahaba anamaanisha nini? Mahaba ni chumbani, mahaba ni mapishi, mahaba ni mazungumzo ya sebleni, mahaba ni kitu gani?
Mahaba ni kitu special ambacho unacho wewe mwanamke ama mwanamme. Kiko ndani ya mwili wako, kiko ndani ya roho yako na kiko ndani ya damu yako. Tunaita mahaba. Ni mapenzi ambayo huwezi kuyapata kwa mtu yoyote isipokuwa yule ambaye anayo hayo mahaba. Na wala hayanunuliwi, si dukani wala sokoni. Hayauzwi hayo.
Na kuna msemo kwamba mapenzi yamezaliwa Tanga. Unakubaliana na huu msemo?
Hapana, sikubaliani nayo. Mapenzi yamezaliwa kokote duniani. Hata wazungu wana mapenzi yao. Mapenzi yamezaliwa popote duniani kwa sababu mapenzi yameumbwa na Mwenyezi Mungu. Iweje leo mapenzi yazaliwe Tanga? Kwani Mungu aliwaumba watu Tanga tu peke yake? Wameumba watu dunia nzima. Kwa hiyo mapenzi yako dunia nzima. Kuna mapenzi ya kila kabila, ya kila aina. Kuna mapenzi ya vita ya kupigana pigana, kuna mapenzi ya kupeana raha, kuna mapenzi ya fujo fujo. Kwa hiyo mapenzi yapo kila sehemu duniani. Mapenzi hayajazaliwa Tanga tu. Yapo kila sehemu duniani. Unayoyataka ya Kihindi, ya Kichina, ya Kizungu, ya Kipakistani, wewe tu na roho yako.
Okay. Tanzania imegawanywa katika nyanda kuu nne: kusini, kaskazini, pwani. Lakini hii upande wa pwani hawa watu wamekuwa wanasifika sana kwa mahaba.
Wanasifika sana kwa mapenzi. Unafikiri kwa nini upande wa pwani wao ndo wanasifika sana kwa haya mambo?
Upande wa pwani wanasifika sana kwa sababu kulikuja ule upwani pwani, watu wa pwani walikuja walizaliana, niseme watu wa Asia, Waarabu. Waarabu kazi yao mahaba bwana, kazi yao mapenzi. Yaani watu hawa wawili, Wahindi na Waarabu, wana mapenzi ambayo hata shetani anayaogopa. Yaani ogopa kupendwa na Muhindi, ogopa kupendwa na Mwarabu. Watu hawa wamezaliwa katika mapenzi, mapenzi yao yamepelekea kuwa wakaenda pwani. Kwa hiyo huko pwani wamekuwa wamejikuta wao ni watu wa mapenzi penzi tu, hata kazi hawafanyi tena kwa sababu wanaendekeza mapenzi.
Mapenzi ya njiwa hayo.
Ndiwapeleka salamu kwa yule wangu muhibu, ndo manake
Una cheko lako fulani waga mimi nalipenda. Hebu tupe lile cheko lile.
cheko hilo. Yani nikwambieni ukweli, cheko hilo huwa linatoka lenyewe OG, sio kama nalifanyisha tu. Lile cheko langu lile huwa nacheka, lakini nikicheka kuna watu linawakera, kuna wengine linawafurahisha, lakini ndio cheko langu wanafanya Mi ndo Mama Love KUNGWI, ile superwoman OG kabisa wa viwango.
Okay, nataka turudi sasa hapa kwenye kazi yako ya ukungwi. Kuna jinsia mbili, ke na me. Ni watu gani ambao wanakuja ofisini sana uwafunde, uwape ujuzi wa mahaba?
Kusema kweli, wanawake wanakuja sana kuliko wanaume, kwa sababu kwanza niseme wanaume hawajaamka ile kiakili ya kusema na sisi tukafundwe. Wanaume ni watu ambao wanajiona wao wanajua sana, yani mimi kamili, nimeshazaliwa, nimepelekwa jando, yani najua kila kitu. Kumbe hapana, mkamilifu hakuna katika ndoa bwana. Mwanamke mwanamume wote wafundishwe, na ndio maana siku ya ndoa mwanamume anakuwa anafanyiwa kama ile begi party. Begi party ni kuwa anapewa mawili matatu, anaambiwa, lakini kule nyuma alitakiwa akae na kama ni bibi, mjomba, shangazi, wakae naye wazungumze naye, mtoto wetu we unaenda kuoa, ulivyokuwa na Salma sasa hivi sio unavyokwenda kuwa na Halima, yani ni vitu viwili tofauti. Ulivyokuwa kijana sasa hivi unaenda kuwa na familia yako, kwa hiyo wewe nenda ukafanye 1 2 3. Na mambo ya chumbani pia anatakiwa mtoto wa kiume afundishwe. Mtoto wa kiume unamkuta ana msitu huo, ajui kujisafisha, si juu si chini si kila sehemu. Pori ananuka mdomo, ajui kujisafisha masikio, ajui kujikata kucha. Kwa hiyo vile unavyomfundisha anaenda kufanya na kumfanyia mkewe pia. Kwa hiyo watoto wa kiume nao wanatakiwa waje kwa KUNGWI wafundwe.
Watu wanasema makungwi mnaharibu ndoa kwa sababu unaweza ukamfunda mwanamke akaingia chumbani na ujuzi, mwanaume akashangaa umeyatoa wapi haya? Ugomvi unaanzia hapo.
Sasa kuna wanaume wengine wajinga, niseme hivyo wajinga, yani hawana akili nzuri. Wanaamini kuwa mkewe akitoka kwa KUNGWI ataenda kufanya ushankupe huko kwa watu wengine, wanavyoamini hivyo. Wewe mkeo mpaka katoka kwako amekuja kwangu mie KUNGWI, sina maana anataka kunogesha penzi lake, anataka kufanyia wewe vitu vizuri, yani akukapeti, akuweke sawa sawa. Mwanamke mwanamme ukae utulie. Lakini ukiona mkeo amekuja kwa KUNGWI utasema oh, KUNGWI yule shangingi kaenda kukufundisha ushangingi. Sasa huo ushangingi ndio kitu ambacho cha kukufanyia wewe ndani ya chumba chako, na ukasikia starehe na ukamuona yule mwanamke kila siku mpya. Lakini unavokaa naye kwa mazoea, kila siku anakupikia ugali tu, hata siku moja hajakupikia biriani, hajakupikia pilau ya zabibu wala waliwatende. Inahusu kweli? Mwanamme mruhusu mkeo aende kwa KUNGWI akakupatie vitu vipya. Kila siku wewe unakula nyama tu na wali, inahusu kweli? Badilika. Na ndio tunavyofanya hivi, makungwi tupo, tumewekwa kwa ajili ya sisi kuconfiguration ndoa za watu. Ndoa inataka kuupdateiwa. Sasa we ndoa yako ya zamani ina miaka 7 umekaa nayo hiyo hiyo, mwanamume kila siku anageuka huku na wewe unageuka huku, kila siku unamwangalia Mungu juu, mwisho wa siku atakupa laana.
Okay. Niliona unazungumzia swala la kiuno kwenye moja ya mafundisho yako, ulikuwa unakielezea kiuno, mwanamke awe vipi, kiuno akitumie vipi. Kwani kiuno kina faida gani katika kulinda ndoa na mahusiano?
Kiuno kusema kweli ni kionjo fulani ambacho mwanamke ukiwa na kiuno kizuri, yani mwanamme anasikia raha, japo kuwa uwe na flat screen, lakini kiuno kinatembea kama feni bovu. Yani anaona raha mwanamme, anasema tena, anasema mimi hapa mwanamke nimepata.
Ile kiuno tunasema kionjo, ndio watu wa pwani, hata watu wa bara. Zamani kulikuwa na ngoma vilua, walikuwa Wamanyema wanacheza, wanafundisha viuno. Sasa hivi hakuna vitu vile, utasikia oh, mambo ya kizamani. Hakuna mambo ya kizamani. Haya hapa ni mwendo mdundo. Wewe kama umekaza kiuno chako kimekaza kama center bolt, shoga yangu utatembea upande upande. Lakini ikiwa kiuno chako kimekaa vizuri laini laini, mwanamume akiwa chumbani unamchezea, unajibaraguza, umejifanyia hivi, umejifanyia hivi, mwanamume anasikia raha. Na hao wanaume zetu, hasa nyinyi watoto wadogo wa siku hizi, nyinyi kwanza hamna mapenzi. Nyinyi kazi yenu mnataka mbembelezwe nyinyi, hamtaki kubembeleza. Kwa hiyo ile inakuja mwanamke ili akufanyie vitu vizuri, we naye uwe sawa na yeye. Kiuno ni kionjo, tena kionjo special.
Kwa data zako na jinsi ambavyo unafundisha haya mambo, wateja wako huwa wanarudisha shukrani kwa kusema kwamba KUNGWI, ulichonifundisha mume kweli nimemkamata.
Yaani mimi niseme ukweli hasa Mwenyezi Mungu amenibariki. Yaani alhamdulillah, nasema kwa Mwenyezi Mungu. Kwanza nimezieka ndoa za watu nyingi, msokuwa na shukurani hamna na wala hamtakuwa nazo maisha yenu. Lakini wale ambao wana shukurani, wanajua Mama Love kasema nini, wanaingia wanaiba vitu viwili vitatu. Wengine wazee wenzangu mshakwisha zenu, mnaingia huko sura zishakata kona, mnaingia mnaenda kuwafanyia vitu vizuri waume zenu, alafu huko huko mnanitukana kwa ujinga wenu. Lakini wale ambao wananipongeza, kuna watoto mabinti ambao wamekaa kwenye ndoa zao, kila kukicha anapiga simu anatuma vocha, mama asante sana kwa kuiweka ndoa yangu. Kuna wengine watoto wa kiume kabisa wananipigia simu wananiambia, mama, ndoa yangu ilikuwa mbaya, nilikuwa sijulikani usiku wala mchana wala asubuhi, lakini leo mama umeconfiguration ndoa yangu imekaa vizuri, mwanamke ananielewa, ananifanyia vitu vizuri, asante mama. Natumiwa mpaka 500,000, mpaka milioni natumiwa. Mama Love KUNGWI, kumbe kazi yangu nzuri. Kwa hiyo sisemei kuwa kazi yangu mbaya, nzuri sana, nimeweka ndoa mamilioni ya ndoa, kusema kweli alhamdulillah.
Sawa, Mama Love KUNGWI le superwoman mwenyewe, nataka tuzungumze hili jambo ambalo hivi sasa limeonekana kama ni fashion. Vijana wengi hasa vijana wa kiume wanapenda, wanaita wanawake wakubwa mishangazi, wanapenda kulelewa, kudeti na mishangazi. Katika masuala yako ya kufundisha mahusiano na ya kuyafuatilia mahusiano, unadhani kwa nini vijana wa sisi wa saizi tunapenda hawa mashangazi?
Kitu kimoja kwa sasa dunia imebadilika. Wanawake wadogo wamekuwa kikazi zaidi. Wao mapenzi wameyasahau, wanajieka kikazi, lakini huku wakiwa wanayatamani mapenzi. Kwanza watoto wadogo wa siku hizi hawajui kubembeleza wanaume. Hawajui, ndio maana wao wanaenda kubembelezwa na mababu zao. Unakuta binti mdogo ana miaka 18, 20, anamchukua babu yake, babu yake ndio bebi wake huyo, anamuita bebi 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 bebi, lakini ukiangalia profile picha ya bebi ni babu yake mza babu yake. Na nyinyi watoto wa kiume pia mnatufuata sisi wamama watu wazima, kwa sababu sisi pia tunajua kubembeleza na hatuna makubwa. Mwanamke mtu mzima kashamaliza kila kitu, hakwambii nataka gari nzuri wala sijui nataka kitu gani, nataka unipeleke wapi. Kwa hiyo nyinyi mnakuja kwetu kufata mapenzi. Sasa na hao watoto wadogo wa kike wanaenda kufata kwa wanaume watu wazima, na nyinyi mnakuja kwetu sisi. Dunia ya sasa hivi mwanamume mdogo anamfuata mtu mzima kwa sababu ya kubembelezwa, anaenziwa. Kwa mtoto mdogo hayapati. Na mtoto mdogo wa kike na yeye anakwenda kwa babu yake, babu yake, babu yake, kule anaenziwa, kule atapewa gari, atapewa hivi, kwa sababu wanaume watu wazima nao miendo yao sio mwendo wa kasi, ni daladala la zamani, Tegeta Kariakoo, yaani ni hivyo. Kwa hiyo gari inakwenda pole pole, na yule mwanamke anajiona yeye mdogo kwa yule babu, nikifanya hivi nikipiga bao la mkono mchezo umekwisha, mambo yameenda vizuri. Lakini kwa mtoto mdogo uanze kumsumbua, unataka jinzi wewe, unataka sijui boxer, unataka t-shirt nzuri, yani anaona mimi nitafute hela yangu lakini niipate ya zaidi kwa babu. Na wewe mtoto mdogo unasema sina kazi, ndio unaenda kulelewa kwa shangazi yako. Ndio maana yake.
Nataka usimame kama mzazi, una lipi la kuongea juu ya hii tabia, vijana wa kike kutembea na wazee, lakini vijana wa kiume kutembea na wamama ambao wanaita mashangazi?
Mimi kwanza nisemee kuwa hapo ni kukate kauli yako.
Kwa sababu mashangazi nao wana roho hivyo hivyo kama mlizokuwa nazo nyinyi. Kuna mipaka kupendana.
Unawatetea mashangazi hapo.
Si watetei, nasema kweli, mimi mwenyewe shangazi. Yani hakuna mipaka kwenye kupendana. Hata sisi kwenye dini yetu imeruhusu mtu mzima kuolewa na kijana kama kakuoa, lakini sio unazini. Kama unaolewa naye, dini yetu pia inaruhusu. Ila nasemea kwa sasa hivi hii tabia imezidi sana. Yaani zamani watoto wadogo wanaoana watoto wadogo kwa wadogo. Sasa hivi imekuwa mijitu mizima mimama, yani kama sisi kina Mama Love KUNGWI ile Superwoman, ndio naenda kukichukua kitoto cha miaka 20, mtoto wangu yani wa 6. Namchukua na kaa naye namfuga, haipendezi. Kumbe unamfuga kwa kumkomesha kwa mama yako wewe, mimi nina bifu naye, kwa hiyo wewe mtoto uacha nikuweke kwangu. Haipendezi. Na watoto wadogo wa kike wanatakiwa waoane na waume ambao wadogo, damu changa, ndio mnapata kuzaa. Kwa mibabu mnaenda kuzaa saizi. Babu hauwezi kwenda kuzaa kupata mtoto, lakini ukiolewa na mtoto mwenzio, kwanza kuna mapenzi ya kucheza, kuruka huku kuruka kule.
Mapenzi ya Kihindi haya.
Lakini babu miguu ishatangulia kisutu. Kweli atakubembeleza saa ngapi?
Unaweza kumsababishia hata kifo.
Babu atakubeba? Babu atakubeba mgongoni? Babu hakufanyii kitu chochote zaidi ya yeye pesa yake. Atakupa pesa, utastarehe, utaenjoy na pesa, lakini mapenzi ya kweli hutayapata kwa mtu mzima. Lakini sisi wanawake watu wazima, tunajua kupenda kabisa, tunajua kupenda, tunajua kuenzi. Kwa sababu unajua bwana, mipaka ya mapenzi kwa mwanamke mtu mzima haipo.
Okay.
Kwa sababu kama mtu mzima una afya yako, una nguvu zako, kwa hiyo vile vya mtoto unavifanya cha mtoto kile. Yaani unafanya, unampeleka mtu, unampelekesha kabisa. Ndio manake.